Chukua hatua ya ujasiri kuinuka na kufanya. Take a bold step. Chukua hatua ya ujasiri. Sasa unisikilize, kila ambaye unamwona leo ana matokeo mazuri, kila aliyekutana na Mungu na akapata matokeo mazuri kwenye wito wake au kwenye biashara, kwenye huduma, popote pale, kila ambaye unamwona leo ana matokeo mazuri, kuna siku aliwahi kuchukua hatua ya ujasiri akainuka na kufanya. Kila aliyekutana na Mungu, kila aliyekutana na Mungu na akapata matokeo, tena sio matokeo tu, matokeo ambaye anamshuhudia Mungu. Kuna aina nyingi za matokeo. Kuna matokeo ya kibinadamu ambayo mtu akiangalia yanafanana na ubinadamu, ni kama kawaida ya kibinadamu. Kuna matokeo pia ukiangalia unaweza kusema ni ya kawaida, lakini ni tofauti na wengine, ila ni ya kawaida. Kuna matokeo ya kimungu. Kuna matokeo ya kimungu. Sasa nisikilize, kila ambaye alikutana na Mungu na akapata matokeo ya kimungu, kuna siku aliwahi kuchukua hatua ya ujasiri. Nisikilize, Yoshua ili alichukue kundi ambalo lilikuwa linaongozwa na Musa na alifikishe mahali Mungu aliwaita Kanaan, ilibidi achukue hatua ya ujasiri. Na alipokutana na Mungu tu, ilibidi Mungu ashughulike na hofu na woga. Ndio unaona Yoshua sura ya kwanza mstari wa 7, wa 8, wa 9, anamwambia uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kufanya sawa sawa na yote ambayo nilimwagiza mtumishi wangu Musa. Mungu alimwambia Yoshua mara kadhaa, alafu na wana wa Israeli pia wakamwambia uwe na ujasiri. Tena wakamwambia wana wa Israeli hilo tu. Kwa nisikilize, ili Yoshua alichukue kundi kutoka pale na kuliingiza Kanani, ilimtaka achukue hatua ya ujasiri kuinuka na kufanya. Kumbuka kilichokuwa kinawakabili mbele yao ilikuwa ni mto Yordan. Mtavukaje kwenye mto Yordan? Anamkumbuka baba yake wa kiroho, kiongozi wake, mtumishi wa Mungu Musa, namna alivyonyosha mkono wake na bahari ikagawanyika, ikatokea njia katikati ya maji. Miujiza kama hiyo aliona baba yake anaifanya. Alafu leo ameachua kundi ambalo limeshuhudia miujiza mingi, kundi ambalo limeshuhudia mambo makubwa, limeshuhudia bahari ya Shamu inagawanyika katikati. Sasa ndo naomba uchukue kundi kama hilo ambalo limetembea na kiongozi kama Musa aliyekuwa na perfume ishara kama zile, uondoke nalo. Alafu mto Yordan unakukabili. Ilimtaka baada ya kukutana na Mungu, ilimtaka achukue yale maagizo ya Mungu kama yalivyo, ainuke na kufanya. Ndio maana nisikiliza, alipoinuka na kufanya, kitabu cha Yoshua sura ya 3 mstari wa 7, Biblia inasema hivi, Mungu akamwambia Yoshua, leo hii nitakutukuza machoni pa wana wa Israeli. Maana yake nini? Ulikuwa unamtazama unasema hivi, tutafika kweli? Huyu kijana tutafika kweli? Mungu akamwambia hivi, inuka tu fanya ninachokuagiza kufanya, inuka fanya ninachokuagiza kufanya. Inuka fanya ninachokuagiza kufanya. Alipoinuka na kuyachukua maagizo ya Mungu alafu akayafanya. Nisikilize kwa makini. Haikuwa jambo dogo. Kwa sababu unajua, niwape siri. Kama ndio sema amen. Nguvu za Musa Mungu alikuwa ameziweka kwenye mikono. Ndio maana alimpa fimbo mkononi. Alafu mkono ndio ulikuwa unafanya maajabu. Alikuwa anamwambia nyosha, nyosha, nyosha fimbo yako juu, unaona mvua ya mawe inashuka. Nyosha fimbo yako kwenye maji, unaona maji yanageuka kwa damu. Nguvu ya Musa ilikuwa kwenye fimbo na kwenye mkono. Nguvu ya Yoshua haikuwa kwenye fimbo na haikuwa kwenye mkono. Nguvu ya Yoshua ilikuwa kwenye miguu. Yoshua 1:3, utakapokanyaga kwa miguu nitakupa kumiliki. Sasa nisikilize, mara hii Mungu hamtaki Yoshua atembee na uzoefu wa baba yake wa kunyosha mkono, kwa sababu angefeli. Mungu anamtaka Yoshua a step in. What a bold step. Kwa sababu hiyo, unakumbuka kuna tofauti kati ya Musa na Yoshua. Nisikie kwa makini hapa, naomba niwasaidie kitu. Kuna tofauti kati ya Musa na Yoshua. Listen to me very careful. Musa alinyosha fimbo, bahari ikagawanyika, ndo akaanza kuingia.
Sasa wakati Mungu anamtokea Yoshua akamwambia hivi, "Aise, inakutaka ushujaa mwingi kwa sababu experience ya Musa sio ya kwako. Mara hii hautanyosha fimbo alafu maji yakagawanyika ukaona nchi kavu ndo mkaanza kuingia. Mara hii mnaingia kwenye maji." Mnaona hapo? Kuna tofauti kati ya Musa na Yoshua. Mara hii mnaanza kuingia kwenye maji. Alafu Biblia inasema kwamba Jordan ilikuwa inafurika mpaka pembezoni kabisa. Mtu anaweza kuwa hapa, alafu yenyewe anafurika mpaka Nyanga Center kule. Sasa angalia, hujui mtu umeanzia wapi. Mungu anakuambia hivi sasa, chukua Walawi, wachukue sanduku la agano, alafu mtangulie mbele. My good God, alafu mwanze kuingia kwenye maji. Imagine Walawi wakaanza kuingia kwenye maji. Wa, hayagawanyiki, wa, wanaingia. Bold step. Ni hatua ya ujasiri. Experience yake ilikuwa ni ya kipekee sana. Wakaingia, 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 wanaingia tu, wanaingia tu. Maji hayo, maji hayo. Ikagawanyika. Wakapita katikati ya mto Jordan. Unaona sasa? Ndio maana alikuwa anaambia wewe na ushujaa mwingi kwa sababu uzoefu wako ni tofauti kidogo. Ilimtaka achukue hatua jasiri ili afikishe ile kundi. Listen to me. Mnamuona Petro. Petro ilimtaka achukue hatua ya ujasiri kwenda kwenye nyumba ya Kornelio. Baada ya kukutana na Mungu, watu hao wote walikutana na Mungu. Baada ya kukutana na Mungu, alikutana na Mungu wapi? Matendo ya Mitume sura ya 10. Na maana Petro alikuwa amefunga siku 3 kavu. Na baada ya pale akaletewa tambara kutoka mbinguni. Afu wanyama wako wengi. Na sauti ikaja ikamwambia, chukua mmoja wa wanyama pale, chinja ule. That was encounter, divine encounter. Ni mbingu zilifunguka kwa Petro zikampa maelekezo. Unafahamu misimamo ya Petro. Unafahamu standards za Petro za Kiyahudi. Petro kutoka pale na kuingia kwenye nyumba ya mataifa asiyetahiriwa nyumbani kwake ndani. Kumbuka tambara limeshuka mara kadhaa, limeshuka mara mbili na Petro hakukubali. Imagine akasema, haya bwana, mimi sijawahi kula kitu najisi Petro. Mimi ndo nakwambia. Sauti yangu ni zaidi ya uzoefu wako. Mimi ndo nakwambia nenda chinja. Alafu baada ya maono kuondoka, akashangaa watu wanabisha hodi. Bisha hodi, Mungu anaambia uwapokee na uwasikilize. Alafu na uambatane nao. Hivi unajua inakutaka ujasiri kiasi gani? Mbona kama ikumchukua ujasiri, tujiulize maswali. Mbona wakati anawaona Wayahudi huku baadaye kabisa wakiwa na Paulo, mbona alikimbia wakati anakula na Wayahudi? Wakati anakula na mataifa, alipoona Wayahudi wanakuja akakimbia. Akajitenga. Ndio pale Paulo amwambia kwamba Petro huyu ni unafiki. Mbona alikimbia wakati ule? Ili ikusaidia kuelewa kwamba wakati wa Matendo ya Mitume sura 10 ilimtaka ujasiri mwingi kuingia kwa mataifa. Ilitaka ujasiri mwingi sana. Na akaingia. Na najua kwa sababu ya hesabu za Petro asingeleta communication nzuri ya kilichoko ndani yake. Ndio maana Roho Mtakatifu aliwajaza wale watu kabla hajaanza kuongoza sala ya toba. Maana Mungu alitaka tu Petro afike pale. Ilimtaka ujasiri mwingi. Na nisikilize, baada ya pale alijibu kesi nzito kule Yerusalemu. Akamwambia, mimi nimefanyaje watu wa Mungu? Mimi nilisimama pale na wao wakajaa Roho Mtakatifu. Proof ya kwamba Mungu amewapokea mataifa. Nifanyaje? Ilimtaka ujasiri usio wa kawaida baada ya kukutana na Mungu. Sasa nisikilize, mwingine anaitwa Paulo. Paulo amekutana na Mungu. Matendo ya Mitume sura 9, amekutana na Mungu. Amekutana na Bwana Yesu uso kwa uso. Baada ya pale inamtaka ujasiri kuwafuata watu waliotumwa kwenda kuwakamata na kuwaua, alafu wahubirie Injili. Kila mwenye matokeo kwenye Biblia baada ya kukutana na Mungu kuna point ilimtaka achukue hatua ya ujasiri. Think about that. Uende kwa watu ambao walipewa barua kwenda kuwaua na kuwakamata, alafu utoke pale ukawahubirie Injili. Ninasema akaingia Dameski, akaanza kuhubiri Injili, akawafariji wengi. Soma Biblia utaona. Alafu ikamtaka ujasiri mwingi zaidi kwenda Yerusalemu. Wengine walifikiri ni spy, na mnaokumbuka vizuri Biblia inaonyesha kwamba alikaa siku chache sana, ilibidi aondoke na Barnaba. Barnaba alimchukua akampeleka sehemu nyingine kwa sababu ilikuwa ni shida kupokelewa. But the man was bold. Nisikilize, baada ya kukutana na Mungu itakutaka uchukue hatua ya ujasiri. Amen, communicating. Kila aliyekutana na Mungu ilimbidi achukue hatua ya ujasiri kuinuka na kufanya kile ambacho Mungu alimwagiza kufanya.
Sasa naomba niandike statement hii. Andika statement hii. Hakuna wakati Mungu alimtuma mtu kufanya kitu na mazingira yakawa rafiki. Kwa wale rafiki yangu ambao mnasema nasubiri mazingira yawe conducive. Unataka mazingira yafae sana. Unataka mazingira yawe mazuri ndio uanze kufanya hilo jambo. Naomba nikupe habari njema. Hakuna wakati Mungu alimtuma mtu kufanya kitu na mazingira yakawa rafiki, mazingira yakawa mazuri kumsupport kufanya. Kila ambaye Mungu alimtuma kufanya jambo, mazingira yalimgomea, mazingira yalikuwa yanamzomea, mazingira yalikuwa yanamkataa, mazingira yalikuwa yanamwambia utaanzia anzia wapi? Naomba mnisaidie kusoma statement. Nimesemaje? Aha. Rudia tena. Nimesemaje? Mwambie jirani yako pembeni, mwambie haijawahi kutokea. Mwambie tena kwa sauti, haijawahi kutokea. Nisikilize, na kama ikitokea ujue sio Mungu aliyekutuma. Yeah. Basi naomba mimi niendelee. Na kama iliwahi kutokea hivyo, basi ujue Mungu hakumtuma huyo mtu. Ni yeye amejituma au ametumwa na watu. Yaani sikilize, lazima utakutana na mazingira ya hofu, mashaka, sintofahamu. Lazima ukutane na mazingira ambayo yanakudisqualify kama Gideon. Yanakudisqualify wewe, familia yenu, ukoo wenu, na yanakuonyesha kwamba hufiti kupata haya matokeo. You need a bold step. Unataka kuchukua hatua ya ujasiri. Unapokutana na Mungu ukapata wazo, ukapata agizo, ukapata wito, inakutaka hatua ya ujasiri kuinuka na kufanya. Tunakutanaje na Mungu? Nisaidie kuandika kwa kipengele. Tunakutanaje na Mungu? Sababu yamkini hapo unaweza kufikiria kwamba nazungumza mambo ambayo yananihusu mimi. Unakutanaje na Mungu? How do we encounter God? How do we encounter God? Tunakutanaje na Mungu? Moja, tunapomwabudu Mungu kwa mioyo yetu. When we worship God with our heart, heartfelt worship. Tunapomsifu Mungu kwa moyo, viunganishe pale. Biblia inasema huku mkimwimbia Bwana kwa neema mioyoni mwenu. Tunapomwimbia Bwana kwa neema kwenye mioyo yetu, hapo jua tunakutana na Mungu pale. So unapomwabudu Mungu, kwa mfano, unapoabudu ukiwa hapa kanisani, unapoabudu ukiwa chumbani kwako, unapoabudu ukiwa ofisini kwako, ni namna Mungu hukutana na watu through heartfelt worship, kupitia ibada inayotokea ndani ya moyo wa mtu. Am I communicating? Unapofanya ibada kutokea ndani, unafanya kazi huko kazini kwako, lakini umeweka earphone, nyimbo za kuabudu zina play. Ulikuwa unaomba umekaa kwenye marumaru chini chumbani kwako, kuna mwabudu Mungu usiku wa manane, unaabudu. Katika kuabudu kule we meet God, tunakutana na Mungu. Kwa hiyo unapoabudu kwa moyo you meet God, unakutana na Mungu. Kama ulikuwa hujui ndio nimekuambia. Alafu mbili, tunapoomba, when we pray, tunapoomba tunakutana na Mungu. When we pray we encounter God. Tunapoomba huwa tunakutana na Mungu. So sio kachukulia maombi kama kitu cha kawaida kawaida, kwa sababu watu wote kwenye Biblia walikutana na Mungu kupitia maombi. Mitume wakiwa kwa chumba cha juu, Roho Mtakatifu alikuja pale kwa chumba cha juu akiwa anaomba. Paulo na Sila gerezani walipokuwa wakiomba na kumsifu Mungu, unaona? Walipokuwa wakiomba na kuabudu na kusifu, nguvu za Mungu zikashuka pale gerezani, milango ya gereza ikafunguka. Tuko pamoja? Wakakutana na Mungu. Wayahudi Shushani ngomeni walipokuwa wanaomba, Mungu akaingia kwenye ikulu ya wakakutana na Mungu, mambo yakageuka. So tunapoomba ujue tunakutana na Mungu. Hana akiwa Shilo ameenda kuomba, akakutana na Mungu anayegeuza utasa, akampa ushuhuda wa mtoto. Tunapoomba tunakutana na Mungu. Usio kafikiri ni jambo la kimazoea, ni kawaida ya watu waliokoka, ni kawaida ya kanisa. Nisikilize, ni njia ya kukutana na nani? Na Mungu. Unapoomba unakutana na Mungu. Nisikilize, iwe ni kwamba umeomba kwa kuseti muda maalum, umekaa unaomba, iwe ni kwamba uko kwenye gari, iwe ni kwamba una drive gari na kunena kwa lugha, iwe ni kwamba uko ofisini kabla wateja hawajaja unanena kwa lugha kwa sauti ya chini. Unapofanya vile ni namna ya kukutana na Mungu. Tatu, tunapojifunza neno, wakati umekaa unasoma neno la Mungu, ni namna unakutana na Mungu. When we study and when we nitumie neno study, not read. When we study scriptures.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Ni Zaburi 119 mstari wa ngapi? Wa 9. Ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Okay. Kumbe unaposoma neno unakutana na nini? Na mwanga. You are illuminated. You receive illumination. Unapata mwangaza kwenye macho yako, unapata mwangaza kwenye akili zako. Am I communicating? Unaposoma neno, Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Kwa maana unaposoma neno kuna mwangaza unakuja kwenye macho yako ya ndani, unakuja kwenye akili zako. Unaanza kuona kama Mungu anaona, unaanza kufikiri kama Mungu anavyofikiri, unaanza kuwaza kama Mungu anavyowaza. Naongea na maisha mtu mmoja mahali hapa. Kwa hiyo usomaji wa neno sio jambo la kawaida. Unapokaa na kujifunza neno, unakutana na Mungu. Ndio maana nisikilize, mimi nikiacha fellowship na neno la Mungu naona maisha yangu yataanza ku degenerate. Ukitaka maisha yako yapungue na uzito wako upungue rohoni, ukitaka uanze kuona chaos za kipepo kwenye maisha yako, acha kufellowship na neno. The moment we fellowship with the word of God, tunapopata ushirika na neno la Mungu, maisha yetu yanageuzwa. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha andika Wakorintho wa pili sura 3 mstari wa 17 na 18. Hasa mstari wa 18. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 17 na 18. Biblia inasema hivi, sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu wa Bwana kama kwa kioo, tunageuzwa. I love this verse. Tunageuzwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu. Nisikilize, tunapokaa na kusoma neno, nisikilizeni kwa makini, ni sawa na mtu anayejitazama kwenye kioo. Kwa kifupi ni kwamba neno ndo tafsiri sahihi ya wewe. Kuna wakati umekuona kuna kapicha kalikuwa kanatembea mitandaoni, niliwahi kukapenda sana, nikaelezea, kuna watu watakaelewa. Kako hivi, ni paka ameenda kujiangalia kwenye kioo, akaona bonge la simba. Paka alienda kujiangalia kwenye kioo akajiona bonge la simba. Sasa na wewe pia unaweza kwenda katika ile hali ya timid, mdhaifu dhaifu, ukijiona pale kwenye kioo mwenye haki ni jasiri kama simba. Ujioni wewe unamwona simba kwenye kioo, na kioo hicho neno la Mungu. Sema amen. Unapokutana maneno kama aliyeko ndani yako ni mkuu sana kuliko aliyeko duniani, ukijiangalia hivi unasikia roho panalia. Ndivyo tunavyogeuza wengine. Wengine hatukuwa na ujasiri huu, wengine tulikuwa wanyonge mno. Hata kuna wimbo unaopenda unasema wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa na wapole wa kusema siwe kunyama. So angalia, wengine tulikuwa ni wanyonge, tumepatia wapi ujasiri? Tulipoanza kuliangalia neno likaanza kutupa tafsiri sahihi ya sisi. Tafsiri sahihi ya sisi. Angalia nyumbani kwenu walikupa tafsiri, eh? Wakakuita jina Kipandwa. Nyaturu Gifandwa. Kisiu Kisukuma watahitaji. Ila ukapewa jina. Yani manake kipandwa yamkini kwa tafsiri ya kabila fulani ni mti fulani ulioshikilia nguzo. Ulioshikilia tuseme labda hapa junction hii, huu mti, hii nguzo ulioshikilia hapa inaitwa kipandwa. Kwa wakakuita na wewe wakakuita kipandwa. Wakakuita masumbuko. Kwa sababu mama wakati anazaa alisumbuka sana. Sikiliza, tunapokutana na neno, bila sema wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, linabadilisha namna yako ya kuona. Maana yake unakutana na Mungu unaposoma neno. Kingine, tunapokuwa na muda wa utulivu na Mungu, tunasema quiet time, devotion, tunaweza tukasema hivyo devotion. Jambo jingine, tunaposikiliza mafundisho, ha? Kuna watu ambao mko kazini una play audio alafu ina play mafundisho, unaendelea kusikiliza huku, una play your audio, unaendelea kusikiliza huku unafanya kazi. Yes, unaposikiliza mafundisho unakutana na Mungu, ni muhimu sana. Unapofunga, Jambo la mwisho, unapofunga ni namna unakutana na Mungu. So haya maeneo yote haya ni maeneo aga tunakutana na Mungu. Whether kwamba tuko hapa kanisani, whether uko kazini kwako, au uko nyumbani kwako, au uko chumbani kwako, au uko kwenye sitting room, au unatembea barabarani, ukifanya moja haya mambo unakutana na Mungu. Ndio maana you have to know how to create an atmosphere of God. Jitahidi sana kadiri uwezavyo kutengeneza atmosphere, kutengeneza hali fulani fulani ya kumaccommodate Mungu, ya kukaa na Mungu. Naomba nirudie kidogo. Tengeneza kawepo fulani, yani tengeneza atmosphere fulani kuyazunguka maisha yako. Unaweza kuitengeneza kupitia ibada, unapomwabudu Mungu, unatengeneza atmosphere, unacharge atmosphere, inaanza kuwa na Mungu pale. Very important. Haya, sasa nisikilize. Kwenye haya maeneo ambayo nimeyasema, kwenye haya maeneo ninayosema haya, unaweza kupata wazo, wito, agizo, maelekezo. Unaweza kupata wazo, unaweza kupata wazo kwenye haya. Na mara nyingi sana ndivyo inavyotokea. Nimeona nifundishe hili somo kwa sababu ni la muhimu sana. Tunapoendelea na maombi ya mfungo, watu wengi hawajui Mungu anakutanaje na watu. Hasa utakuta mtu amepata wazo wakati tunaendelea na maombi ya mfungo hapa katikati, afu akalipuuzia. Kumbe ndio Mungu ameshampa maelekezo. Nisikilize, tunapokuwa kwenye ile eneo, uko hapa ibadani unasikiliza neno, ukiwa katika hali ya mfungo utapata wazo. Nimesema la kwanza, nimesema mbili wito kama umeandika, nimesema tatu agizo. Unaweza kupata agizo. Lakini nne unaweza kupata maelekezo maalum, sio ya ujumla. Special instructions. Hapo naona Mungu anakuambia hivi, nenda kafanye hivi na hivi, nenda kafanye kwa namna hii na hii, kwa namna special ya kwako hapa tunapoabudu. Ndio maana niliwahi kuambia kwamba hakuna wakati niliwahi kupata ujumbe katika hali ya kufikiria. Jumbe zangu zote ambazo nimewahi kuzifundisha hapa nilizipata kwenye maombi. Hiyo ni namna yangu, kuna wengine wana namna zao pia. Kama sio kwenye maombi, kwenye devotion. Kwa hiyo nisikilize, watu wengi tukiwa tunafanya hizi ibada, watu wengi tukiwa kwenye maombi ya mfungo, tunaendelea na maombi ya mfungo huko mahali hapa, wanapataga mbingu aga zinafungukia kwa namna fulani, wanapata wazo, wanapata idea fulani ya kiungu, wanapata maelekezo fulani ya kimungu juu ya wazo lile ambalo aliwahi kulipata. Kuna maelekezo yanakuja mengine maalum kuimprove hilo wazo. Wanapata msukumo fulani. Hebu andika kingine, msukumo. Wanapata msukumo fulani. Msukumo unaweza kuwa ni motivation au inspiration, msukumo fulani wa kuanza kitu fulani, wa kuboresha kitu fulani, wa kuongeza kitu fulani. Ndivyo inavyotokea kwa wengi mlioko mahali hapa. Kwa mfano, kuna kijana wangu mmoja yuko hapa anaitwa Amos. Siku moja anasema akiwa anaomba usiku, anaomba usiku, anaomba, akaona Roho Mtakatifu akampa maelekezo. Na naamini yale maelekezo alikuwa anayapata kwa ajili ya Mungu ampeleke phase nyingine ya uchumi, nguvu ya kiuchumi. Akasema, akanipiga simu akaniambia Mungu amenipa maelekezo kwamba sasa hivi kwenye fedha ninayopata, kila fedha ninayoipata nitoe asilimia 30. Asilimia 10 ni sadaka ya zaka, asilimia 20 ni sadaka ya Injili. Ndivyo ilivyo. Akaamka asubuhi akanipigia simu, akaniambia niko committed kufanya hivi. Na kweli amefanya mwezi mzima consistently. Na zile fedha zinaenda moja kwa moja kwenye redio na kwenye program za Injili. Alipata maelekezo. Tayari huyu anafanya kazi za welding, ni fundi bora kwenye mji wa welding ambaye anategemewa ndani na nje ya huu mkoa. Ni moja fundi bora. Simama labda wakuone. Simama wakuone. Kuna kazi nyingi za welding. Sitafanya makosa nikikutangaza. Huyu. Sasa nisikilize, alikuwa anaomba usiku, usiku manane akiwa anaomba akapata wazo, unaweza kukaa. Akapata wazo la kuanza kutoa hiyo sadaka. Sasa inawezekana wewe katika hayo mazingira ukapata wazo la kufungua biashara fulani, au kwenye biashara yako ukapata wazo la kuboresha, au ukapata maelekezo ya kufanya kwa namna fulani. Wengi waga mnapata hapa. Nipate mashahidi. Imewahi kutokea ukiwa hapa kanisani? Kama imewahi kutokea, nyosha mkono. Nyosha mkono kama imewahi kutokea. Umepata wazo uko hapa kanisani ukapata wazo fulani, anza kufanya kitu fulani. Yamkini lisiwe ni wazo la kimaendeleo, likawa ni wazo la kuboresha hali yako ya kiroho, ukuaji wako wa kiroho. Umekuwa ni mtu wa kusuasua. Sasa nataka kutokana na hii hali ya kuombewa na mchungaji kila wakati, kidogo idea ikakujia, ukiwa umekaa ibadani, nianze kuomba kuanzia muda fulani, whether nimechoka sijachoka.
Ukipata yale maelekezo ukainuka kuyafanya, ujue unaleta fezi mpya ya maisha yako, unaleta picha mpya ya maisha yako. Watu pata maelekezo binafsi hapo, wakati mara nyingi nikiwa nafundisha au katika maombi tukiwa tunaomba, anapata maelekezo maalum. Na nisikilize, usipoyafuata yale maelekezo, usipofuata lile wazo na kulifanyia kazi, nikuhakikishie utabaki hapo hapo, utaenda hatua ambayo Mungu alikuwa amekusudia. Am I communicating? Naomba tupige hatua kwenye somo hili, ni la muhimu sana. Sasa ile eneo tunakutana na Mungu huwa tunapata, nimesema, mawazo ya kiungu, maelekezo ya kimungu na mipango ya kimungu iliyobeba hatua mpya ya utukufu. Sasa unaweza kuniuliza maswali, mbona unazungumza tu alafu usome Biblia? Tutajifunza kwa habari ya mtumishi wa Mungu Musa kwa dakika 30 zilizobaki. Nataka tujifunze kwa habari ya mtumishi wa Mungu Musa. Kwa hiyo manake template ya somo letu tutaenda mpaka wiki ijayo. Tutafanya part 1 na part 2. Tutajifunza kwa Musa. Kwa mfano wetu ni Musa. Kwa unaweza kuandika hapo mfano wa somo hili ni Musa. Hasa kipengele cha kwanza, mfano wake ni Musa. Lakabashandarabakosa. Haya, tunaona Mungu anakutana na Musa. Mungu anakutana na Musa. Anakutana na Musa wapi? Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Andika. Mungu alikutana na Musa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 10. Andika kabisa. Musa alikutana na Mungu, iko sawa sawa. Kusema Mungu alikutana na Musa na Musa alikutana na Mungu ni sawa. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Watu wengi mnaifahamu hii story. Sitaki nirudie vitu vingi hapo, wala sitaki kusoma. Tunaona Musa akiwa anachunga kondoo wa mzee Reueli au tunamuita Yethro, akiwa anachunga kondoo wa baba mkwe, yuko nyuma ya kondoo anawaswaga, yuko kwenye jangwa anachunga kondoo wa baba mkwe wake. Tunaona Mungu anamtokea. That is divine encounter. Mungu anamtokea Musa. Na Mungu anamtokeaje Musa? Kuna namna nyingi nimeshaelezea za namna Mungu anakutana na sisi, lakini kwa Musa ilikuwa ni kijiti kinawaka moto lakini hakiteketei. Are we together? Hakiteketei, kinawaka moto lakini hakiteketei. Sasa nafikiri aliona akafikiri ni jambo la kawaida ukiangalia Biblia. Kwa sababu Biblia inasema kwamba hebu nigeuke sasa niyaone. Inaonyesha kwamba ni kama kulikuwa kuna kadelay. Ni kama aliona ile jambo alikumwingia akilini. Na mimi nafikiria kwamba labda paliendelea kuwa na udhihirisho tofauti. Ukaendelea kuvuta attention yake. Ule udhihirisho tofauti, mimi naamini yamkini palikuwa na udhihirisho tofauti tofauti, baadaye ndo akasema hivi, hebu nigeuke sasa nione haya maono. Maana kijiti hiki kinawaka lakini hakiteketei. Ni kitu gani hiki? Inabidi sasa asogee. Sasa mnisikilize. Anaposogea, anapokanyaga tu, baada ya kusogea kule, anapokanyaga akasikia sauti inaongea kwa sauti. Musa, usikanyage hapo, vua viatu vyako. Nchi hiyo uliyoikanyaga ni takatifu. It's very amazing kwa Mungu akiongea mahali. Mungu akiongea mahali, hiyo nchi inakuwa takatifu. Maana hapa nilipokanyaga mimi hapa sasa hivi ni patakatifu. Vua viatu vyako. That was divine encounter. Ni Mungu alikutana na Musa. Mahali hapa ni patakatifu. Nisikize. Akavua viatu, Mungu akaanza kujitambulisha. Akaanza kujitambulisha kwamba mimi ni Mungu wa Ibrahim, mimi ni Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Sasa akaanza kumwambia kilichoko ndani ya moyo wake. Na ndio maana nisikilize, kila wakati ukipata wazo ujue ni kitu kiko ndani ya moyo wa Mungu na kinamsumbua Mungu kwa wakati huo. Ukianza kusoma pale kuelekea chini, unaweza kuona Mungu anasema mateso ya watu wangu yameshanifikia huku, kilio chao kimenifikia, maumivu yao yamenifikia. Yaani maana yake nimeanza kuumia, kilio cha watu wangu kimeshanifikia huku. Kwa wakati anazungumza kile kitu, anazungumza ile mission kwa Musa, ujue ile jambo lilikuwa limeshamsumbua Mungu kwa muda sasa. Kumbuka hapo wamevuka miaka 30. Hayo maana yake God was not pleased. Hakuwa anafurahishwa na kile kitu. Kwa hiyo nisikilize. Unavyoona Mungu anakuletea maelekezo, unavyoona Mungu anakupa agizo, ujue hilo jambo liko kwenye moyo wa Mungu na limeanza kumsumbua Mungu kipindi kirefu sasa. Kwa sababu kumbuka hapo ameshatokea ndani ya miaka 30 ya delay. Ukiona Mungu anakuja, usifikiri anakuja tu kwa sababu linapaswa tu kufanyika. Limeshamsumbua mpaka hapo. Au yamkini ni hali ya maisha yako, anataka ibadilike hiyo hali, haipendi, afurahi kuona ma mazingira ya maisha yako. Sasa anakuja akiwa tayari ndani yake, kwani mtu yuko kwenye mazingira haya? Anataka utoke hapo. Naeleweka vizuri kwa kila moja? Muhimu sana. Sasa akakutana na Mungu pale Musa.
Alafu Mungu akaanza kuelezea moyo wake, akaanza kuelezea kinachomsumbua, akaanza kukisema. Sasa angalia, andika pointi nyingine. Baada ya Musa kukutana na Mungu, Mungu alimpa wito. Nenda kaangalie, kila aliyekutana na Mungu, Mungu alimpa wito au wazo au maelekezo au agizo. Akampa wito. Tunaona Paulo akiwa njiani kwenda Dameski alipata wito. Kwa kila aliyekutana na Mungu akapata wito. Wanafunzi wakiwa kule juu kwenye chumba cha juu walipata wito. Yeah. Kaeni hapa mpaka mviko uwezo utokao juu, ndipo mtakapokuwa mashahidi wangu. That's a calling. Kila usikubali kukaa kanisani bila kupata uhakika Mungu anakusukuma kufanya nini. Sema amen. Usikubali hata siku moja. Ukiona amedelay kusema, msukume aseme. Usikubali. Sasa kila ambaye Mungu alimuita kweli alimpa wito. Tusome kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7. Hapo lazima tusome. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao. Maana nafanyaje kanisa? Nayajua maumivu yao. Mungu anayajua maumivu yako. Mungu anajua maumivu ya familia yako. Mungu anajua kinachoendelea na kinamkera, anayajua maumivu yao. Maana I am suffering with them. Nateseka nao, napona watu wangu wanateseka hivi. Imekupa picha gani? Maanake mtu anapopita kwenye mazingira fulani, ujue na Mungu anafeel yale mazingira kwa sababu wewe ni mtoto wake. Mstari wa 8, mimi nimeshuka, angalia, mimi nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani, Mhiti, Mwamori, Mperizi, Mhivi na Myebusi. Nataka nikupe siri kadhaa hapo. Mungu anasema nimeshuka niwaokoe, lakini anaweza kuokoa, hawezi kuokoa. Anataka nani? Anataka mtu mmoja. Na nisikilize, kila wazo la Mungu, andika point hiyo, kila wazo la Mungu linakupeleka kwenye nchi pana. Linakupeleka kwenye nchi pana. Biblia inasema niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana. Kwa hiyo kila wazo la Mungu na kila agizo la Mungu linakupeleka kwenye upana wa matokeo. That's very powerful. Sijajua kama unaelewa ninachokisema. Very important. Kila wazo la Mungu anapokuja na maagizo, ujue anakupeleka kwenye upana, anakupa matokeo mapana zaidi, kisha nchi pana. Umeona sasa? Maana Mungu akikupa idea, lengo lake jema ni kwamba uende kwenye upana, utoke hapo kwenye ufinyu, ukajinafasi kwa kifupi. Haya, thank you Jesus. Na hawezi isipokuwa amepata mtu ambaye yuko tayari. Haya, twende mstari wa 9. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Angalia haya, basi nitakutuma sasa kwa Farao. Unaona anapata wito. Umeona pointi yangu? Kama ndio sema amen. Haya basi nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Akapata wito. Kwa hiyo tunapokutana na Mungu huwa tunapata wito. Sura ya mstari wa 12. Tusipowafundisha hivi watu wataendelea kuwa vile vile kanisani. Wataendelea kuwa hivyo hivyo kanisani. Alafu sisi tutakuwa tunapiga hatua, wenyewe wapige hatua. Watu lazima wajue uwepo wa Mungu unafanya vitu gani. Haya, mstari wa 12 tusome kwa sauti. Biblia inasemaje? Kila mwenye Biblia rudia tena kwa sauti. Biblia inasemaje? Basi sasa enenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kufundisha utakalo linena. Ndio maana unapaswa kuinuka, kwa sababu nitaenda pamoja na wewe. Kama ni miguu nitaenda na mguu wako, kama ni mikono nitaenda na mkono wako. Basi sasa nenda. Mstari wa 22, tusome mstari wa 22 kwa sauti. 22 na 23 kwa sauti. Biblia inasemaje mstari wa 22 kwa sauti kubwa? Na umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu. Israeli ni mwanangu mimi na mzaliwa wa kwanza wangu. Mstari wa 23 kwa sauti, nami nimekuambia mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia. Angalia basi, mimi nitamua mwanao mzaliwa wa kwanza wako. Mungu anazungumzia mwisho kabla ya mwanzo. Yaani kabla ya mapigo yale ya 10 ya mwanzoni, anazungumzia mwisho wake utakuwaje. Mwanzo kabisa, hata hajaanza kufanya kazi pale. Ndio Mungu atangazie mwisho kabla ya mwanzo, tangu mwanzo.
Sasa nisikilize, hapa ndo Mungu aga nisikilize, Mungu anapoleta wazo ndo anaiambia mizimu ya nyumbani kwenu. Huyu ni mwanangu, nimemzaa kupitia damu ya msalaba. This is the time, mwachie aende. Imagine wakati Mungu anakuwa, hamjanielewa. Naomba nirudie point yangu. Wakati Mungu anakupa wazo na maelekezo, ni kwa kifupi ni kwamba anaongea na mizimu nyumbani kwenu. Huyu anapaswa kuondoka. Nimewatoa ndani yake, mmekuwa mnamletea upinzani kama upepo wa nje. But this time anapaswa kwenda. Mungu anapoleta wazo la kiungu, kwa kifupi ni kwamba anazungumza na maadui zako. Mungu anapoleta wazo la kiungu, kwa kifupi ni kwamba anazungumza na mazingira yaliyokamata kwa muda mrefu. Anazungumza na roho zinazokuzuia. Kwa sababu sauti ya Mungu haitakuwa limited kwako tu. Yaani anaongea na Musa lakini anaongea na Farao. The same time anaongea na Musa, anaongea na Farao. Maanake Mungu akileta wazo ndani yako, maelekezo maalum ndani yako, akisema kwa mfano akikupa wazo, anza kuamka usiku wa manane, anza kuamka alfajiri saa 10, au fanya hivi, omba kwa staili hii, au toa sadaka kwa namna hii, au anza kufanya biashara hii, na kama ulikuwa unaifanya fanya kwa namna hii. Ujue anazungumza na mazingira yaliyokamata kwa miaka mingi. Hiyo ni pointi kubwa sana kuichukua. Anazungumza na mazingira yaliyokamata kwa muda mrefu. Haya, sasa naomba niwafundishe sasa, twende kwenye sehemu muhimu ya somo. Kwa hiyo niwafundishe kitu kimoja cha tofauti sana. Baada ya Musa kukutana na Mungu, alafu Mungu akampa maagizo, akampa maelekezo. Kuna sababu tatu za muhimu, nimeziandika hivi, sababu tatu za muhimu ambazo zingemfanya Musa asichukue hatua. Andika moja, historia yake ndani ya nchi ya Misri. Historia yake ndani ya nchi ya Misri, ambayo kwenye bracket ni kesi ya kosa la kimauaji. Musa alikuwa na kesi ya kimauaji, aliua mwananchi. Kwa hiyo historia ya Musa kwenye nchi ya Misri ingemzuia Musa kuchukua hatua, ingemfanya Musa achukue hatua kufanya yale maagizo ambayo Mungu alikuwa na maagizo kuyafanya. In fact, ingemzuia Musa kutoka jangwani kwenda Misri kuwatoa watu wa Mungu. Historia hilo ni jambo dogo, ni jambo kubwa kubwa sana, kwa sababu ana kosa la kimauaji. Kitu kilichomfanya Musa akimbie kutoka kwenye ile nchi ni baada ya kumuua mwananchi wa Misri. Nakumbuka Misri ilikuwa ni nchi kubwa sana miaka ile, na ilikuwa na watu wakubwa, na ilikuwa na watu wa heshima sana miaka ile. Kwa hiyo kuua mwananchi mmoja ni kama kwenye Rumi. Ulikuwa ukimuua Mrumi mmoja umeharibu kila kitu. Ile kesi yake ni nzito, ni ngumu sana. Listen to me very careful. Nataka haya yawaingie vizuri, kwa sababu tusipoteze muda kanisani, tusipoteze muda kwa kuwepo mahali hapa. Haya wakae vizuri, tusipoteze muda. Tusipoteze muda kwa kuingia kwenye nyumba za Mungu. Tusipoteze muda kwa kuja ukaja ukakaa hapa. Musa alikuwa na historia mbaya. Historia ni kwamba alikuwa na kesi ya kimauaji na majalada yake alikuwepo kule Misri. Na in fact intelijensia ya nchi haiwezi kusahau jambo. Sasa lazima lirekodiwe. Kutoka sura ya 2 mstari wa 15 inakuonyesha hiyo kitu. Na Kutoka sura ya 4 mstari wa 19. Kwa mfano nitasoma hiyo Kutoka sura ya 4 mstari wa 19. Angalia kinachosema hapa. Bwana akamwambia Musa huko Midian. Ilibidi Mungu amwambie, angalia haya, nenda karudi Misri, kwa kuwa wale watu wote waliokuwa wanataka uhai wako wamekwisha kufanyaje? Kufa. Kwa maana yake palikuwa na kesi. Kesi hazifutu kwenye nchi. Wanaweza kufa wale watu, lakini kosa liko pale pale. Na nisikilize, yamkini ungeonekana pale. Ungeambiwa ni nani? Mimi ni Musa. Okay? Musa, historia yako mpaka uje kuzungumza hapa ni ipi? Niliyekuwa hapa Misri, tafuteni document. Someni kwa habari huyu mtu. Huyu ni nani? Kwa sababu inaonekana Farao anazungumza na Musa kama vile anamtambua Musa. Huyu Farao wa pili huyu. Hii ingemzuia. Naomba niwaambie kitu kidogo hapo, nikuonyeshe historia. Historia ina tabia ya kwenda kujeruhi sehemu fulani ya nguvu kwenye nafsi yako. Hii ni point nataka nikupe. Mtu akifeli waga ina ile hali ya kufeli na kimbia na kujeruhi sehemu fulani hivi ndani ya nafsi ya mtu. Akitaka kulifanya ile jambo ni kama mtu amemtonyesha kwenye kidonda. Anatafeli tena ile jambo.
Mmenielewa vizuri eh? Nimesema hivi, andika hiyo point. Historia mbaya huwa ni kama jeraha kwenye nafsi ya mtu, na hiyo historia mbaya waga inamfanya mtu awe na hofu ya kufanya ile jambo tena. Kwa hiyo watu wengi wamefelishwa na historia mbaya. Utakuta mwingine aliingia kwenye biashara akafeli, tena amefeli mara 7. Nataka ujue wewe ni mtoto wa Mungu na ni mwenye haki na una sifa hii. Mwenye haki anaweza kuanguka mara 7 na mara 8 akafanyaje? Akainuka tena na kuendelea na hilo jambo. Yeye ndo maana mwenye haki. Mwenye haki ni jasiri kama simba. Sio mtu unaweza kumtikisa kirahisi. Mwenye haki huwezi kumtikisa baada ya kuanguka mara ya kwanza. Hawezi kubaliana na hiyo status. Anaweza, nisikilize, sisi hapa tuulizage mpaka kanisa lifike mahali linaanza kueleweka, unakuwa umefeli haswa. Unakuwa umefanya mark time nyingi. Unakuwa umekosea makosa mengi. Alafu ukirudi nyumbani unasema nilifanyaje hivi jamani, nilikuaje? Unajisikia kujeruhika ndani. Alafu lakini kesho lazima uangalie watu hao hao. Lazima uonekane mbele ya watu hao hao. Ndani palikuwa pana kitu. Nisikilize, si tuko hivi, ukoo wetu tuko hivi, ukoo wetu wa mbinguni tuko hivi. Hata kama kuna mahali uliwahi kufeli, jikaze, inuka, endelea mbele. Endelea mbele. Rise up and go. Inuka na ufanyaje? Uendelee mbele. Hata kama uliwahi kufeli mara 20, inuka na uendelee mbele. Nisikilize, ndani yako unajisikia wito wa biashara na umefanya biashara imefika sasa hivi ya 4, unafeli. Kama unajisikia wito wa biashara ndani yako, wewe mwambie Mungu tu ni align, niweke kwenye eneo langu sasa hivi, lakini usikate tamaa kufanya biashara. Unajisikia huduma, usikate tamaa. Ndani yako unajisikia kufikia watu kwa namna fulani, usikate tamaa. Usimwachie shetani. Huo wito na utukufu wako. Kuna historia mbaya. Kuna wengine mko mahali hapa, sababu kwa nini ni rahisi kulala na wanaume ni kwa sababu uliachwa vibaya. Mume wako alikuacha vibaya. Kwa hiyo kuna binti mmoja nakumbuka aliachwa na mwenzake, alikuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri sana. Baada ya kumwacha akasemaje? Kwanza ngoja nikuonyeshe. Akaenda kulala na kijana mwingine ambaye hajaokoka. Kampachika mimba, ndo akaonyeshwa mwenyewe sasa. Sababu yasema ngoja nikuonyeshe. Sikiliza, watu wengi historia zao mbaya zimewajeruhi wakaanza kufanya maamuzi mabaya. Na wanaogopa kurudi tena. Kuna watu hapa kwa sababu una watoto wawili, unafikiri hiyo historia itakuzuia kupata ndoa. Mungu hayuko hivyo. Unafikiri Mungu akija kwako anasemaje? Wewe ni bikira. Ndio baba, mimi ni bikira. Yeah. Kana kwamba utapata vigezo vya haraka vya kuolewa. No, haiko hivyo. Umekulala na mwanaume eh? Na sisemi hivi kuonyesha kwamba mkalale. Ila lazima tuseme kwa sababu sasa hivi dunia imebadilika. Watu chukue vipande vidogo vidogo na kuambia check, anasema watu waliolala na watu ndio wanapata upendo mwingi zaidi. Hatusemi, ila tunasemaga Mungu hampi mtu vigezo kwa kumwangalia kibinadamu. Yamkini huyu bikira moyo wake haujawa tayari, ila huyu alishajichafua, ameshaokoka, amerudi kwa Yesu na moyo wake ukawa tayari. Kwa anaweza kuwahi huyu mwenye watoto wanne, alafu yule ambaye ni bikira akabaki, anatusaidia kuendelea kufanya usafi kanisani, na yeye akiwa tayari anaenda. Am I communicating? Very important. Historia mbaya. Kuna mfano, kuna wachungaji ambao mtu kwa nini anaogopa kufanya kazi ya huduma tena? Ni kwa sababu alinyang'anywa kanisa. Nakutana nao. Alinyang'anywa kanisa vibaya, vibaya. Moyo wake ukajeruhika. Sasa hiyo historia kila akiwaza inampiga na kumwangusha chini. Usiache jana yako iongee kwa habari ya kesho yako. Acha kesho yako iongee kwa habari ya jana yako. Nimeongea kitu eh? Usiache jana yako iongee kwa habari ya kesho yako. Ila ifanye kesho yako ielimishe jana yako. Iache kesho yako iambie jana yako ya kwamba itasimama tena. Jambo la pili, kwa kifupi ni kwamba historia zimeua mawazo ya kimungu. Yaani mtu zimeua mawazo ya kimungu ndani ya watu na kuwafanya wabaki wa kawaida na wanakufa kama wanadamu wa kawaida. Finally, wengi baada hapo hawachukui hatua tena.
Hafanyi biashara tena. Jambo la pili, kizuizi cha pili, kuaminika. Kizuizi kikubwa ambacho kingeweza kumzuia Paulo kuchukua hatua ya kwenda kuwasaidia wana wa Israeli ni swala la kuaminika. Kuaminika. Nimesemaje kanisa? Kuaminika. A, kuna A na B ya hiyo point. A, kwa wazee wa Israeli na wana wa Israeli kwa ujumla. Alikuwa anapata shida, nitaaminikaje kwa wao wazee? Alafu taaminikaje kwa wana wa Israeli kwamba ni Mungu amenituma kweli? Hii kitu ilimsumbua Musa. Unaniambia nikawaokoa watu, lakini taaminikaje? Wataniamini kweli? Watanielewa kweli Mungu amesema na mimi? Pana wazee wazito wa Israeli. Kuna watu wa heshima katika Israeli. Alafu mimi uje kuzungumza na mimi? Kuna watu wazima kuliko mimi. Kuna wazee wanaoheshimiwa kuliko mimi. Wataniamini kweli? Alipata shida, nitaaminikaje? Angalia kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 13 na 14. Na tucheki pale. Okay, nimeelewa kwa nini nitaka niseme Kutoka sura ya 2 mstari wa 14. Musa akamwambia Mungu, nataka tuangalie hapo. Musa akamwambia Mungu, nitafika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zetu amenituma kwenu. Nao wakaniuliza jina lake ni nani? Niwaambie nini? Wakiniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Jina lenyewe ni tata. Jina lenyewe ni tata kabisa. Mimi niko ambaye niko. Akasema ndio utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko. Imagine unaona kwambia bora ungeenda kuambia Elohim amenituma. Unawafuata unaambiaje? Mimi niko amenituma. What a name. Mimi niko amenituma. Mimi niko amenituma kwenu. Ilimtaka ajenge ujasiri ndani yake. Taaminika kwa ndugu. Na hili jina gumu hili, mimi niko. Ile Kutoka 2:14 tunaona anawaamua ndugu zake. Alafu mtu mmoja anamwambiaje? Ni nani aliyekuweka mwamuzi kati yangu na huyu? Je, unataka kuniua kama ulivyomuua yule Misri? Unaona, ni ndugu yake ndiye aliyemfanya akimbie. Kwa maana yake ndugu yake alimkataa mwanzoni. Anambia, nani amekufanya kuwa mwamuzi? Wewe ni mkuu kwetu. Akaanza kusema kama ile siku nilikuwa nawaamua, alafu yule ndugu akaniambia vile, nirudi tena kwa watanielewa kweli hawa watu. Ishu ya kuaminika. Alafu B, kuaminika kwa Farao mpya. Huyu alikuwa ni Farao mpya. Kuaminika kwa Farao mpya asiyemjua Yusufu na kwa Wamisri. Kuaminika kwa Farao mpya asiyemjua Yusufu na kwa Wamisri. Mtaaminikaje kwa watu? Mtaaminikaje kwa huyu mtu mpya? Na akanielewa. Kutoka sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Ni jambo la surprise kwamba Mungu akizungumza kitu anavuka vitu vyote hivi, anaviruka vyote. Ili ujue sauti ya Mungu ni ya tofauti sana. Vyote hivi haviangalii. Wewe utaviona kama vizuizi lakini yeye havioni. Vyote hii kutie nguvu, vyote hivi anaviruka. Angalia sura ya 4 mstari wa kwanza. Musa akajibu akasema, lakini tazama hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea. Umeona, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea. Mstari wa pili, Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulionayo mkononi mwako? Akasema ni fimbo. Inabidi aanze ishara. Akairusha. Nataka niwachekeshe kitu kimoja. Mniangalie kidogo usoni. Aliposema hivyo, hawataniamini na hawatanisikia na watasema ya kwamba Bwana hakutokea wewe, unatudanganya. Akamwambia chukua fimbo yako. Mniangalie kidogo usoni. Aliposhika fimbo akairusha. Alivyorusha ikawa nyoka. Biblia inasemaje? Kwa wale mnaosomaga Biblia, Musa akakimbia mbele ya yule nyoka. Yaani maana yake Musa akakimbia kutoka kwa Mungu. Ilibidi Mungu amfuate Musa amwambie turudi. Lazima nishughulike na hofu yako, kwa sababu hapo naenda kusimama mbele ya nani? Ya Farao. Lazima nishughulike. Na Mungu akiwa anajua kabisa, Mungu akiwa anajua lazima afanye field point na Musa. Kwa sababu imagine Musa yuko mbele ya Farao, analeta wazo la kiungu, ase Bwana ameniambia niwatoe watu wangu. Kwa hiyo wache watu wangu, mzali wangu wa kwanza aende akanitolee dhabihu kule jangwani. Alafu Mungu akamwambia pale pale kwa Farao, we rusha hiyo fimbo.
Imagine ndio yuko mbele ya Farao pale, akarusha fimbo ikigeuka kwa nyoka. Musa angefanyaje? Angekimbia. Ndio maana kuna mambo Mungu anashughulika nayo ukiwa uko mahali pasiri. Sema amen. Kuna ujasiri anakupandia ukiwa mahali pasiri wakati watu hawajakuona bado. Celebrate hayo mazingira. Unavyoona Mungu anashughulika na kaudhaifu chako, usiseme kwa mimi waga nikoje safi, kwa sababu amekufanyia hivyo ukiwa uko mahali pasiri, watu hawajaanza kuona, ili ukaonekana mbele za watu uwe Concord. Ile siku unarusha fimbo hivi, Farao anafanya hey! Wewe umekaa unaambia Farao vitu vidogo hivi, subiri. Musa akakimbia mbele ya yule nyoka. Mungu akamwambia aje, rudi hapa, rudi hapa. Lazima nishughulike na hofu zako. So nataka kuaminika, ni rahisi, njoo. Tena sio tu Musa arudi pale, akamate mkia wa nyoka. Na kama ni nyoka, mimi siamini alikuwa ni nyoka wadogo wadogo, ni cobra mzuri kabisa. Mimi naamini alikuwa amekaa hivi. Ambia Musa, we. We Musa, we. Afu Mungu ambiaje, wewe kamata mkia. Wewe unafikiri Musa alikuwa anafanyaje? Kamata mkia. Akageuka akawa fimbo. Mungu akamwambia tulia, bado. Si unataka kuaminika? Ni rahisi. Hem, sema kwa sauti, Mungu shughulika na mimi mahali pasiri. Shughulika na udhaifu wangu mahali pasiri. Ninapotokea mbele za wanadamu, nitokee na uzoefu. Sema nitokee na uzoefu. Mambo kama hayo. Akamwambia chukua mkono wako, ndio, weka kifuani. Kwa haya utoe. Wa umejaa ukoma mweupe. Ishara waga vinafuatana na wazo. Yamkini hujawahi kuwa makini kuvijua. Na Mungu afungue macho yako. Hivi mna habari, nisikize kwa makini, nisikize kwa makini, angalia vizuri niwape siri. Mungu anaweza kupa wazo, alafu baada ya kupa wazo, ukitoka mahali hapa, mtu mmoja akakukwaza, ukakasirika mpaka ukawa umelala usingizini, unahemema. Unatamani ungemnyonga na kumuua. Mungu ndo amekufanya ukimbie mbele ya nyoka. Anajaribu kuambia kitu gani? Kwa hiyo hasira na huo uchungu, hatuwezi kwenda na hii safari. Utafia njiani. Ndio mnisikiliza, hizo ishara yamkini kwako sio ukoma. Umekaribia kuoa, kila mwanamke unayemapproach anakukataa, unafikiri una laana. Unafikiri una laana, sasa kwamba una laana, kumbe una kaudhaifu kabaya ambacho hakawezi kuruhusu ukae na mtu. Unazira wiki nzima. Kazini kwako ukikosewa unazira wiki nzima. Na Bwana akishasema na wewe kwamba ni muda wako wa kuoa, anakuletea ishara. Unakosana na mtu unazira wiki nzima. Alafu Mungu anakuambiaje? Sasa yule mtoto wa mtu akija akakuta jitu limezira, haliongei liko hu hu. Okay. Ambia mume wangu karibu. Hu hu. Mume wangu maji tayari. Hu hu hu. Sasa hili libubu likaenda kukaa na mtoto wa watu, sitamua na kihisia. Hizo ni ishara ndogo ndogo, ndo huyu kukimbia mbele ya hii fimbo. Ndo nawafundisha kitu. Mungu akishakupa wazo ya kwamba, kwa mfano mchungaji, ninakupeleka uwe na kanisa kubwa kwenye mji huu, anaanza training. Hizo ni ishara. Ndo amekuja hivyo training, anakufanyia jambo, ukikwazika anakuambia hivi, you are not ready for this. Rudi hapa. Unakimbia wapi? Rudi hapa, kamata mkia, kamata mkia, lazima tuende. Nisikilize, yamkini wewe anakuambiaje? Rudi hapa, nenda akamwambia naomba unisamehe. Wewe ile siku Mungu ananiambia nikamwombe msamaha mshirika aliyenitukana, ilinichukua nguvu, achana za kiroho, za kimwili, tena nyumbani kwake na mke wangu. Na ndio maana Mungu akusaidie upate mke mzuri, anasupport haraka, ndio twende. Nikamwambia oh, najua mimi ninachopitia. Unasema tu twende. Yaani kuna wakati inabidi umpende mke wako ndani ya masaa kadhaa. Unajua twende twende tu. Unajua. Alafu uende kwa mshirika. Naomba siku moja mshirika ananiambiaje? Ndio nakusikia. Unataka kujua kwa nini siji kanisani? Yaani anaponicheka na mwangalia anasema Mungu, nani amenileta hapa? Nani amenileta hapa? Lakini Mungu ananiambia kwa sababu umeshakuja hapa, uko tayari. Huko ndo rudi, kamata mkia huyo nyoka. Hatuendi hivi hivi.
Unasema, unawaambia watu ya kwamba naenda kuwa na kanisa kubwa kwenye mji huu, kamoyo kadogo, watakupasua watu. Watakupasua watu. Usione watu hivyo, watu wanakushangilia wasemaje? Yaani huyu jamaa tumfanye kuwa rais wa nchi hii. Mikate anayoitoa alafu ni mitamu bure. Alafu muda mfupi mbele wanashangilia wasemaje? Asulubiwe, asulubiwe, asulubiwe. Eh? Wanataka kuwa mwokozi wa ulimwengu. Wanashangilia asulubiwe, asulubiwe. Yesu ndo amekaa msalabani. Imagine. Mwizi anakutaka na anakutukana, unatamani kumwambia hivi, wewe ni mjinga mkubwa wewe. Mimi hapa nikifa tunatoboa mbinguni. Wewe tutaona utakapoenda. Unanitukana, unanifahamu, unajua nimetokea wapi? Yesu angetamani kusema hivyo kama unavyofanyaga. Yesu ndio anafanyaga hivyo. Kiongozi wa zone akupigia simu, mbona huji kanisani? Umekuwa mchungaji wangu siku hizi, eh? Unataka nifanyaje fanyaje? Umekuwa ndivyo mlivyo. Hapo nakwambia hivi, nataka nikupe biashara kubwa. Huwezi kumsikia kiongozi wako wa zone, sahau. Atakwambia rudi ukashika mkia. Huwezi kukimbia hapa. Rudi kamata mkia paka. Naongea na maisha mtu mmoja mahali hapa. Mungu anataka kushughulika na udhaifu wako uishie jangwani. Mungu aumalize udhaifu wako jangwani kwa jina la Yesu. Wakati watu hawakuoni, Mungu amalize udhaifu wako. Wakati watu hawakuoni, Mungu ashughulike na kile ambacho kingekuwa ni kizuizi cha wewe kwenda mbele. Sema amen kwa ujasiri. Hakuna jambo zuri kama Mungu wetu tunayemtumikia. Anashughulika na udhaifu wako jangwani, mahali pasiri. Kwa hiyo ndugu yetu bwana akaweza akamkamata na akatoka pale. Basi akasema kwa ishara hizi yamkini nitasikilizwa. Angalia, akasimama mbele ya Farao, alipotupa fimbo ikageuka ikawa nyoka. Farao akamwambia wachawi wake, na nyie hivi ilikutaka ushughulike na Mungu mahali pasiri. Wakatupa fimbo zao zikageuka kuwa nyoka. Mungu alishashughulika na Musa jangwani. Hapo Mungu akamwambia usiweweseke, usisumbuke wala usiteseke. Nyoka wa Musa akawameza wale nyoka wote mbele ya Farao. Siku zote patatokea ishara kubwa tu kuliko ishara ya adui zako. I tell you, Mungu akisema na wewe, hakuna haja ya kuogopa. Tatu, midomo mizito na ulimi mzito. Hii nilikuwa nasoma Biblia, mwanzoni nilikuwa nafikiri ni kigumizi, lakini Biblia zote haziongelei kigumizi, stammering. Nilisoma nikagundua hazizungumzii kabisa kwa habari ya kigumizi. Nazungumzia aina ya wale watu ambao sio wepesi kuongea. Wakimya wakimya, wazito kuongea. Mwanzoni nilikuwa nafikiri ni kigumizi, lakini kila Biblia inazungumzia tu ni wale watu wazito kuongea ambao hivi mnafahamu kuna watu ambao hawana kigumizi lakini ukimwambia ajielezee hawezi kabisa. So alikuwa ndio aina hii ya watu, wala hakuwa na kigumizi. Ni aina ya watu ambao ukimwambia hajielezee, elezea jambo hili, hawezi kulielezea na hawezi kumuelewa. Alikuwa mtu wa namna hiyo. Sasa mnisikilize. Na kazi anayotumwa kuifanya inataka mawasiliano mazuri, inataka good communicator. Inataka ukajielezee vizuri kwa wana wa Israeli wakuelewe, ujielezee vizuri kwa Wamisri wakuelewe. Ndio hapo anamwambia Mungu, tuma mtu mwingine, mimi ni mtu mwenye midomo mizito. Inatusurprise ya kwamba Mungu anaweza kuvuka natural weakness, anaweza kuvuka udhaifu wa kimwili uliozaliwa nao, akauvuka na akakutuma kufanya jambo kubwa zaidi ya udhaifu wako wa kimwili. Sisi ungesema amen, ungekuwa unaamini hivyo. Mungu anaweza kuvuka udhaifu wako wa kimwili akakutuma kufanya jambo lisiloendana kabisa na hali yako ya kimwili ulionayo. Hiyo ndio Mungu tunayemtumikia. Wengine tulikuwa tu, mimi nawaambiaga mapema kabisa ya kwamba sikuwahi kuwa hata monitor darasani. Hata kumfundisha mtu nilikuwa siwezi. Naongea na mtu yani kimya kimya tu. Nafanya hesabu naambia hapa hapo si unaona nimeshuka, ndio hapo. Siwezi kumwangalia usoni. Yaani kimwangalia usoni hivi naona aibu. Sikuwahi kusimama mbele za watu. Hata kwa sijui ni namna gani unaweza kusema mbele ya watu wengi hivi. Unaweza kuanguka. Kuna mtu hapo ukimsimamisha tu hapo ambie hubiri. Unaweza kumwangusha chini. Kila jicho la kuangalia anasema haya ongea. Kila huyu anasema nakusubiri. Huyu anasema leo.
Kwa hiyo kuna udhaifu wa kimwili, natural weakness. Lakini Mungu aga anaruka hizo aina za udhaifu. Alafu anakufuata anasema nataka ukawatoe watu. Namuona Mwokozi mmoja anainuka kwa jina la Yesu. Watu wengi ni wana hizo kitu, wana hizo udhaifu wa kimwili, natural. Lakini ashukuriwe Mungu, Musa alivuka kila aina ya hivi vizuizi, akachukua hatua ya ujasiri kuinuka na kufanya. Kutoka sura 5 mstari wa kwanza. Nenda kuomba kwa dakika 10. Lazima uinuke na kufanya. Yaani, haijalishi ni kizuizi gani, ni kamba gani, Roho Mtakatifu atakuchukua leo, atakupeleka tu nakwambia kwa lazima. Kama kuna kamba za kipepo zitakatika na kufyetuka, lazima uende. Bwana ni by force by power. Utaenda tu. Kutoka sura ya 5 mstari wa kwanza. Kuna madhaifu watu wanayo na kuna mavikwazo mengi watu wanayo. Na natamani ningekuwa sijazalishwa, ningeanza biashara yangu. Natamani ningelikuwa sijazalishwa, ningefanya hivi na hivi. Natamani nisingetoka kwenye kazi yangu. Na unaongea kitu gani bwana? Vyote hivyo Mungu anaweza kuviruka na akakutumia. Na Mungu hajachelewa. It's never late with God. Hujawahi kuchelewa na Mungu. Haya, Kutoka sura 5 mstari wa kwanza. Hata baadaye, thank you Lord, Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao. Maana yake Musa alimtii Mungu. Hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao, wakasema, imagine hapo Musa amesimama. Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. I don't care mkisema niliwahi kuwa mtu hapa. I don't care udhaifu wangu wa kuongea. I don't care. Mtanielewa, mtanielewa. Wape ruhusa waende. Wamesimama mbele ya Farao. Hatimaye Musa akasimama. Karamashanda. Kuna uhakika lazima ukupe kusimama kwa jina la Yesu. Ya kwamba Yesu aliwaambia wanafunzi wake, nitakuwa pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Mwambie jirani yako, hauko peke yako. Mungu anapokupa wazo, sema uwe na uhakika ya kwamba hauko peke yako. Usihangaike kuaminika. Usiangalie udhaifu wako wa kimwili. Mwambie kwa ujasiri, haupo peke yako. Wengine utakuta ana mama, mwingine utakuta madeni yamemshika na kuna agizo la kuwa mfanyabiashara mzuri. Nitalipaje hizi takataka? Nikainuka tena. Nisikilize, kama Mungu anakuinspire ndani, ujue anaweza kuvuka hivyo vipingamizi na huo upinzani. Kuna binti yangu moja hapa, hebu naomba Neema njoo. Neema njoo kimbia. Wewe njoo kimbia. Kuna jambo nizungumze kwa habari yake hapa. Kwa habari yake. Kimbia, kimbia, kimbia njoo. Kuna siku nakumbuka nilikuwa naombea watu hapa, nakumbuka? Naye alikuwa miongoni mwao. Wangapi wanakumbuka? Nakumbuka vizuri? Nilikuwa namwambia na dada yake hapa. Akawa amesema siku ile ya kwamba alikuwa anahitaji apate frame fulani na nguvu za giza zikaingilia katikati ile jambo. Almost za of course nguvu za kifamilia. Alafu mtu mwingine akachukua hiyo frame badala yake. Ikamsumbua sana. Sasa angalia baada ya maombi ya pale nini kilifanyika? It's never late with God. Ukikutana na Mungu hujawahi kuchelewa. Ukikutana na Mungu hujawahi kuchelewa. Nini kilitokea Neema?
Nilipata flame maeneo yale yale.
Na ni nzuri.
Na ni nzuri.
Inafanya vizuri.
Inafanya vizuri.
Umeona? Na ni kubwa kuliko ile.
Na at least.
Angalau na iko mbele. Iko mbele.
Ndio.
Inaonekana mbele. Kwa maana angalia, shetani akiwahi mahali akasemaje, nimekuchukulia frame, ulisema utakulia wapi? Nisikilize. Wakati Bwana Yesu anampiga chenga shetani. Nasemaga mabao 3-0 kaka. Zile siku tatu wakati anafufuka. Nafikiri siku ya kwanza Yesu alikuwa kwenye 18 na shetani yuko pale anataka kudaka mpira. Anamweza napita sipiti. Imagine kuzimu nzima ndio alikuwa kwenye 18. Jaribu kufikiria Yesu anachezaje huo mpira uingie. Kuna mapepo yanaruka, sema ufungi wewe hapo toki. Nafanya vichwa hivi, utoki hapa tuone. Mpira uliingia katikati yao. Alafu akatoka upande wa pili. Shetani anaweza kufikiria kwamba tumeshamweza amesimama hapa. Lakini kona za Mungu shetani hajawahi kuzijua. Kumbe pana kitu kizuri sana kwa ajili yako pale. Hujawahi kuchelewa na Mungu kwa jina la Yesu. Mungu akikwambia ufanye jambo hujawahi kuchelewa. Sema kwa sauti, sijachelewa. Sema kwa sauti, sijachelewa. Sema nainuka na kuchukua hatua kwa jina la Yesu.
Unasema hivi, nitapata wapi mtaji wa kunisapoti? Wake up, inuka, anza kufanya iko kitu. By the time unainuka, alipoinuka tu Musa akakubali, Haruni akaja anajua kuongea vizuri. Alipochukua tu hatua, Haruni akaja. Haruni ndio mwongeaji mzuri, nitamfanya Haruni kuwa nabii. Haruni ndio msemaji mzuri, kaka yako yupo. Tena Biblia inasema hivi, Musa alipokubaliana na wito, Haruni akaenda kumpokea jangwani, akatoka mjini. Namuona Haruni wako anakufuata kule ulipo. Kama unaamini sema amen. Baada ya Musa kusema ndio, aliposema ndio, akiwa kule anajipanga kwenda mjini, Mungu akamtoa Haruni akamwambia, ukampokee mwenzako ana wito. Haruni akaenda akamwambia, nielezee mzee, nini kimekutokea huku jangwani? Akamwambia 1 2 3, wito huu ndo huu hapa. Haruni akamwambia twende tukamwambia Farao. Akapata msaidizi wa hatima. Musa amekaa anachomeka kete, alafu Haruni ndo anaongea, anasema sikiliza, Mungu wa Ibrahim amesema hivi, huyu ana mdomo mzito. Mungu atakuletea mtu wa kuongea badala yako. Mungu atakuletea mtu wa kufanya badala yako. Kama umeamini sema amen kwa ujasiri. Mchungaji, yule binti naongea naye amenikataa. Mungu anaweza kunitumia mimi nikamwambia akakubali. Unaongea kitu gani? What are you talking about? Unapaswa kuinuka tu. Unapaswa kuinuka. Aliposema ndio, ukisema ndio kwenye haya maelekezo, ukisema ndio kwenye huo wito, unashangaa Haruni wako anakufuata tena, anakufuata huko huko uliko, anakufuata kabla hujaanza hiyo biashara, anakufuata kabla hujaitikia huo wito. Kama unaamini, naomba usimame tuombe. Dakika 10 za kuomba. Haramashanda rabakos. Sema ninainuka na kwenda. Sema ninainuka kwa jina la Yesu. Sema ninainuka na kwenda. Kwa sauti tena. 2 kwa sauti. 3 kwa sauti. 4 kwa sauti. 5 kwa sauti. 6 kwa sauti. 7 kwa sauti. Anza kuomba, ninaenda. Nena kwa lugha, ninaenda. Katalama katoske vila. Embra vila katoske vila handas. Embro vila makatakoshke vila. Embra katoske vila mayanda. Ninainuka na kwenda. Karaba katoske vila. Kama Mungu hajafunua kitu chochote, mwambie Mungu, funua hilo wazo. Funua huo mpango. Ninainuka na kwenda. Funua huo mpango. Funua hilo wazo. Malika toshke vila. Embra vila makatakatalabagada. Nguvu za giza zimekushikilia kwa muda mrefu. Zinaisikia sauti ya Mungu inakwambia, nenda Musa, nenda ukawatoe watu wangu kwenye mikono ya utumwa katika jina la Yesu Kristo. Rabakatalamanderebrovele kataya majanderebo. Unaliendea hilo wazo la kimungu. Kuna watu hawaombi. Mungu anakusemesha mambo mengi lakini hauombi. Mungu anakusemesha mambo mengi lakini hauombi. Mungu anakupa mawazo mengi lakini hayafanyi kazi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, sijui ni nguvu ya giza ilikuwa imekuzuia, siku ya leo inakuachia. Nguvu za Roho Mtakatifu zinapita. Inua mikono yako, nena kwa lugha kapasove. Ninaenda kwa jina la Yesu. Mikono yangu inalishika hilo jambo. Mikono yangu inamshika huyo.